Karibuni tena katika tutorial za Kiswahili. Na leo tutakuja na kitu kizuri zaidi, japo sio kigeni sana, lakini ningependa nizungumzie au nifundishe kidogo vitu muhimu kuhusu Adobe Photoshop, na fundisho hili litakuwa maalum kwa watu wale ambao ni beginner, ambao ndo wanafungua Adobe Photoshop kwa mara ya kwanza. Na fundisho hili litakuwa maalum kwa wale wenye Adobe Photoshop CS6 na CC 2015. Siku ya leo nitafundisha vitu vikubwa kama vilivyogawanyika hapa. Kuna grupu la kwanza mpaka hapa nitafundisha leo. Siku nyingine nikipata muda nitafundisha grupu la pili mpaka hapa, na siku itakayofuata tena nitafundisha grupu la mwisho mpaka chini. Kwa hiyo tuna moving tool kama unavyoona hapa wameandika move tool, shortcut yake ni V. Okay, ngoja nifungue picha uone. Enda open, kisha enda open, tafuta folder ambayo lina picha zako, tafuta folder lenye picha, mfano tuseme hii hapa. Okay, so katika move tool, kabla hujafanya chochote katika Adobe Photoshop yoyote, hakikisha una unlock layer. Hiki kikufuli kina indicate hapo, inaonyesha indicates layer is partially locked, kwamba layer yako imekuwa locked. Kwa hata tukibonyeza V kwa ajili ya kumove itakataa, itakwambia could not use the move tool because the layer is locked. Sasa watu wengi wanakuwa wanasahau sana ku unlock layer. So kabla hujafanya chochote, ukishaweka picha yako, bonyeza kufuli na uibonyeze mara mbili kwa haraka, yani double click. Baada hapo itakuletea message kwa leo, utaweka okay. Kwa hiyo tunaanza na move tool au shortcut V. Hii ina maana kwamba una uwezo wa kuisogeza picha yako sehemu ya canvas, yani ndani ya hii uwanja tunaweza tuka move picha yetu. Kwa mfano unavyoona hivi ni kwamba na uwezo wa kusogeza picha yetu. Haya, kitu cha nyingine ni hii regular mark tool au shortcut M. Hii ina maana unatengeneza selection, unachagua sehemu ambayo utaitengenezea kama line ambazo zimekuwa dot dot. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba utakapo apply effect yoyote, effect itakuwa ndani tu ya hili box. Kwa mfano, naweza nikachukua kidude cha kupaka rangi, brush tool, nikaanza kupaint. Ina maana paint zangu hazitatoka nje, zitakuwa tu sehemu ambapo kuna mipaka ya hii dot dot nyeupe na nyeusi. Hicho ni kitu cha muhimu cha kujua. Kwa nenda kwenye edit, nenda clear, undo, nenda step backward, maana yake unarudi nyuma. Okay, ili kutoa selection bonyeza pale pale kwenye select, alafu nenda click mouse ya kulia, nenda deselect. Okay, Kwa hiyo tunaweza tukaona selection zilivyo ni za tofauti tofauti. Kuna boxi, kuna duara na mambo mengine. Lakini hii ya kwanza na ya pili zote shortcut yake ni M. Kwa hiyo hii ina maana gani au ina umuhimu gani? Kwa mfano, naweza nikataka hii picha iwe upande black na white, upande mwingine na full color. Naweza nika select nikaweka hivi, nikaenda adjustment, nikaenda kwenye image adjustment black and white, picha ikawa hivyo black and white. Bonyeza cancel kukataa. Lakini pia naweza nikaenda kwenye effect huku chini, bonyeza hapo, nikaenda black and white au hue and saturation. Unaona? Kwa hiyo hapa nilitaka tu nikuonyeshe namna gani hii Marquee Tool inaweza ikakusaidia katika kuedit picha yako. Kitu cha pili cha kufahamu ni lasso tool. Lasso tool ni hii. Hii nayo inakuwezesha wewe kutengeneza selection kama ile ya kwanza, lakini hii selection yake ni kwamba inafanya manual, kwamba unachora maeneo mwenyewe manual, tofauti na ile haikuruhusu wewe kuchora manual, inakulazimu ufuate kama umbo la box. Kwa hiyo hii ilivyo, naweza nikachora hivi, nikachora kufuatisha huyo twiga, nikachora kufuatisha twiga kama hivyo. Kwa hiyo imetengeneza selection, lakini kufuatana na nilivyokuwa nachora. Kwa hiyo nina uwezo wa kwenda adjustment black and white, au nikaenda copy nikatengeneza new layer. Naweza nikaenda layer adjustment black and white, kwamba imetengeneza effect, lakini effect imekuwa applied ndani ya tu sehemu ambapo tumetengeneza selection. Bonyeza cancel kutokubali effect hii. Kwa nitabonyeza button ya kulia mouse, nitaenda deselect. Okay. Baada hapo tutaenda kwenye polygon lasso tool ambazo zote hizi shortcut yake ni L. Polygon lasso tool inafaa sana kuitumia kukatia au kuchora selection katika vitu vilivyonyooka. Kwa mfano, nenda nikafungua picha yangu. Baada ya hapo nikachukua labda tafute picha. Kwa mfano hii hapa, kama unavyoona hapa, nimebonyeza sehemu moja, lakini hii polygon imenyooka yenyewe. Kwa hiyo ina maana hii inafaa sana kuitumia kutengeneza selection maeneo yaliyokuwa yamenyooka zaidi. Kwa hiyo naweza nikachora hivi, nikachora hivi, nikachora hivi, na ukitaka kuunganisha itakuletea kiduara kidogo pembeni, kwa maana pointi zimekutana. Bonyeza okay. Kwa hiyo unaona imechora kufuatana mistari iliyo minyoofu.
Nayo ni hivyo hivyo, unaweza uka apply effect ndani ya hili umbo. Okay. Bonyeza mouse ya kulia, deselect. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukijua ni magnetic lasso tool. Hii inatumia sayansi au nguvu kama ya sumaku, kwamba sehemu ambako zinafanana basi itapita hivyo hivyo. Kwa mfano rangi nyeusi, ninachofanya mimi hapa nasogeza tu mouse, yenyewe inafuatisha rangi nyeusi, lakini hata nikisogeza huku haitaenda vizuri, ila ukisogeza kwenye nyeusi itafuata nyeusi katika mistari mnyoofu kutokana na ile shape yako jinsi ilivyo. Kama unavyoona hapo inafuata. Mimi nasogeza tu mouse, sibonyezi popote, inafuatisha yenyewe mfanano wa rangi. Kwa hiyo utaona jinsi gani hii nayo inaweza kukufaa mbeleni katika kufanya selection. Bonyeza mouse button ya kulia, naenda deselect. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukijua ni quick selection tool. Hii binafsi naipendaga sana kuitumia kwa sababu kama inavyosema yenyewe ni quick selection. Kwa maana gani? Una click kisha unasogeza tu, utaona yenyewe automatically imekuchagulia sehemu ambazo rangi zinafanana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, nasogeza tu hivi taratibu taratibu, imesha select, yani inakuwa ni haraka zaidi. Kwa hiyo inategemea picha yako ipoje. Select. Au mfano turudi katika picha yetu ya mwanzo, na hapo tunaweza tukatumia quick selection. Utaona jinsi gani inavyomfuatisha twiga taratibu. Mimi nasogeza tu, yenyewe inafuata taratibu. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, nitengeneza selection kwa haraka zaidi. Kwa hiyo naweza nikaenda kwenye image adjustment, exposure, mfano nikaongeza exposure kama nilivyokuambia awali kwamba selection inavyotengenezwa, eneo ambalo linakuwa ndani ya selection ndio itakuwa affected na effect yoyote. Cancel. Kitu kingine cha kufahamu ni magic wand, nayo inafanana na ile. Okay, bonyeza deselect. Okay. Vitu vingine vya msingi ambavyo kwa mtu ambaye anaanza maisha kabisa ya kujifunza Adobe Photoshop ni transformation, kwa maana hii picha kuiscale, kuisize, namaanisha kuongeza ukubwa, kupunguza ukubwa wa picha. Ukitaka kupunguza au kuongeza ukubwa wa picha, bonyeza T. No, sorry. Nenda edit, transform au free transform, control T. Ukibonyeza control T kwa wale wanaotumia kompyuta za Windows. Kwa wale wanaotumia kompyuta za Mac unaweza kubonyeza command T, lakini kwenye Windows tunatumia control T. Katika free transform tunaweza tukafanya vitu vingi zaidi. Tunaweza tukascale kama unavyoona, nashikilia kona na kona na naongeza ukubwa na punguza. Okay. Baada ya kuona umekubaliana na Tukio ulifanya kabla ya kufanya chochote, bonyeza tiki au bonyeza enter, utakuwa umekubaliana kabisa na effect hiyo. Lakini pia ukienda kwenye edit, ukiachana free transform, kuna transform ya pili ambayo yenyewe tunaweza tukarotate, na katika tunaposema kurotate maana yake ni kuizungusha picha. Kwa unaweza ukabonyeza kwenye kona ukaanza kurotate kama unavyoona hivi. Okay. Ukikubaliana na tukio lilofanya, bonyeza enter au piga tiki. Kama hapana, bonyeza cancel au bonyeza ESC katika keyboard ya kompyuta yako. Okay. Pia katika hapa transform tuna menu nyingine inayoitwa perspective transform. Yenyewe ina transform au inaleta effect ya ile ule kupunguza size au kuongeza size, lakini katika mfumo wa perspective. Namaanisha perspective inamaanisha kwamba kama utaskeli juu basi chini kutatanuka, kama utatanua chini basi juu kutaongezeka, kama utaisize upande wa kulia basi upande wa kushoto utaongezeka, na kama utapunguza upande wa kulia basi upande wa kushoto utaongezeka. Kwa mfano, shikilia, naona hii ndiyo perspective scale transform kama unavyoona. Kwa hiyo kwa mfano unataka utengeneze picha ambayo ionekane kama ni bango, unaweza ukafanya hivi kai. Okay, tuendelee. Kwa kama ulivyoona jinsi gani unaweza ukaitumia perspective transform. Ukitaka kukubaliana bonyeza tiki au enter, kukataa bonyeza cancel. Kitu kingine kwa wale wanaoanza kabisa kujifunza Adobe Photoshop ni skew, haitumiki sana, sio muhimu kuijua. Okay. Kitu kingine ni jinsi ya kusave picha. Katika kusave picha unaweza ukaenda export au unaweza ukaenda save as. Ukienda save as, format ya picha ambayo inatumika sana ni JPEG. Bonyeza okay. Weka vitu kama vilivyo, andika jina lako, jina la picha, weka save. Inaweza kwa mara ya kwanza ukifungua Adobe Photoshop inakuwaga medium, kwa maana quality inakuwa iko medium, lakini nashauri quality weka maximum, peleka hadi mwisho, kwa maana picha itakuwa na quality ya kutosha. Baada hapo bonyeza okay na picha yako itakuwa imekuwa saved. Okay, nashukuru sana kwa kusikiliza kipindi hiki. Kumbuka kushare, subscribe video zangu, kwa sababu the more mnavyopata views nyingi, comments nyingi na maswali zaidi, nazidi kupata moyo wa kutengeneza video nyingi zaidi kwa ajili ya Watanzania.